Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum, kwa hakika imani inachakaa ndani ya mmoja wenu, kama yakhlaku thaubu, kama inavyochakaa nguo. Fasalu llaha taala an yujaddida imana fi kulubikum, basi muombeni sana Allah subhanahu wa taala aifanye imani yenu kuwa mpya kila wakati. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatupa maelekezo ya kwamba imani ya mtu inakuwa inachakaa. Imani inachakaa kama vile unavyotumia nguo yako ikachakaa, kwa sababu unapopunguza kufanya amali njema, unapojisahau kidogo, ndipo shetani anapoingia, ukaingia kwenye kufanya vitu vibaya. Basi mara kwa mara muombe Allah subhanahu wa taala aifanye upya imani yako, ajalie imani yako kila siku iwe nzuri, na hii ni itakupelekea kuyafanya hayo kwa kukithirisha kufanya vitendo vyema, kwa kujiepusha katika mambo mabaya. Namuomba Allah subhanahu wa taala azijalie imani zetu kuwa mpya kila siku. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.